Stepu zote ulizoingia nazo zilikuwa ni ngumu kweli kweli, lakini hii ya mwisho ya hivi haikuwa ngumu kwa sababu kila mmoja akacheza. Wanangojela tunaingia, tumecheza. Asante. Naomba kwa nafasi hii sasa nikaribishe kapsi ya pili, na hii itakwenda kuwahusu vijana wetu machachari kweli kweli ambao wamependeza. Wow. Best man na best lady, Mr. and Mrs. William, karibuni tafadhali.
Umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, Yesu. Hey, umenifanya ning'are,
Asante, asante. Kipekee wanakwenda kusimama pale mbele, simameni pale mbele nafasi yenu.
umenifanya ning'are, umenifanya ning'are.
Okay. Asante sana wapendwa wazazi, wageni wangu walikwa, mabibi na mabwana. Ni wakati mzuri sasa wa kwenda kumkaribisha bwana harusi pamoja na bibi harusi. Nani ali bwana harusi kama jioni ya leo angekuwepo hapa? Neno kutegemea tunalitoa hapo, aliweka bwana harusi. Sawa? Kwa hiyo bwana harusi anasimama kwa niaba ya tegemea. Ukitoka tegemea unasema bwana harusi. Sawa jamani? Hakuna aliyetegemea kama atakuwepo leo hapa. Kwa nasema asante. Naomba nikwambie umependeza sana. Na hivyo ulivyo si kwa uwezo wako bali kwa uwezo wa Mungu. Naomba kila mmoja kwa nafasi yake amgeuke jirani yake, ampe mkono, amwambie hongera kwa kupendeza rafiki. Asante, nipate kuwa sisi na baba kusaidia zaidi ya yote wakati Mr. na Mrs. Tegemea Mgalambe wanajumuika nasi kwenye ukumbi. Naomba niwakaribishe kwa shangwe DJ walete kwa kibanda cha wimbo. Wasangu vigelegele, Wasangu. Piga vigelegele kwa shangwe.
Waliobaki wamesimama ni Mr. and Mrs. Tegemea Mgalambe, na walitegemea siku hii imekuwa. Naomba tuwashangilie kwa makofi mengi na vigelegele. Wow. Kaka Tegemea, mgeukie mkeo basi. Cheke cheke kidogo eh. Mwambie Stella, I love you so much. Kwa nafasi hii sasa, kwa kifungu cha maandiko matakatifu waraka wa Petro wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 14, maandiko yanasema, salimianeni kwa busu la upendo enyi wana wa Mungu. Naomba kwa nafasi hiyo Mgalambe, kwa mara ya kwanza mpige mkeo busu mbele ya wafanyakazi wenzako, mbele ya marafiki zako, mbele ya wazazi wako, mkiwa na ndoa takatifu iliyobarikiwa na wazazi wenu na Mwenyezi Mungu. Haya, mpige busu kwa shangwe.
Naona raha, nimepata furaha
Piga makofi na vigelegele kwa shangwe.
na kila saa.
Wow. Wow, piga makofi mengi na vigelegele. Pungeni mkono kwa ajili yetu, makofi mengi na vigelegele. Asante. Mgalambe, Stella anategemea usalama kutoka kwako, anategemea kila kitu kutoka kwako, maana wewe ndiye kichwa kwake. Naomba kwa nafasi hii mkamate mabega, mketishe kwenye kiti taratibu, kwa upendo, kwa mwambie mama, hapa ndio nyumbani, ulinzi uko 100%. Mkamate namna hiyo, safi. Anaketi. Pigeni makofi na kina mama basi eh? Safi sana. Baada ya kutoka katika madhabahu ya kanisa la KKKT pale Ipagala, nina imani hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kukuamuru sasa zaidi ya mkeo. Sasa nikuombe bibi harusi Stella, tumia mamlaka yako kamili kwa mume wako, mketishe taratibu kwenye kiti. Ukihitaji kutumia kihehe, mama tumia. Please my husband, get your seat. Anakaa. Pigeni makofi na vigelegele kwa shangwe. Wow. Ni meza nzuri sana. Ni chakula cha kwanza mnakwenda kukila ikiwa na baraka ya ndoa takatifu. Karibuni tafadhali tukikate.
Kama ni misongo ya mawazo, magonjwa mama nimepitia mazoea.
Mimi Masela. Asante. Sasa nikualike bibi harusi, kamata kikatio hapo, mkono wako pale juu ya mkono wa mkeo. Kwa shangwe. Wow.
I say, baby, wewe unanifaa, kukuacha siwezi, wala kukukataa. I say, baby, oh.
Sasa tunaanza kumlisha yule wale mkubwa wa kwanza ambaye nafasi ya sababu leo na kijana mtanashati mwenye asili ya Kisangu, namzungumzia Tegemea Mgalambe. Naomba Mrs. Mgalambe, chukua kipande cha keki kizuri kabisa. Asante, ninakupa nafasi sasa ya kushukuru mpendwa mume wako kwa kumpa kipande hiko cha keki. Sema maneno yote yasikie, alafu kisha mlishe. Haya, mlishe sasa kwa upendo. Wow. Makofi mengi sana na vigelegele. Asante, asante sana. Makofi mengi sana na vigelegele.
When I close my eyes, I see your face, face, face.
Namna hiyo, asante, piga makofi kwa ajili yao. Wow. Asante. Piga makofi na vigelegele. Kisha kupatia mkono wa shukrani.
When Jesus says yes, nobody can say no. When Jesus
Hapo hapo namna hiyo. Mzee Chilo bwana, hiyo step unanifurahisha.
Mbele, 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 mbele. Ah, sio sasa. Hapo sasa, hapo. Twende, twende, wa. Twende sita, twende, twende, twende sita,
Ekodide, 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 ekodide.
Mheshimiwa wageni wetu waliko, mabibi na mabwana, tunao wafunguzi wenzangu wa champagne wawili, tunaye Mrs. Kakongwe, kadhalika tunaye Mrs. Bryson. Mgalambe, tunazungumzia Mgalambe mkubwa. Niombe sasa tegemea na mkeo. Tukija pamoja na wasimamizi wetu tuchukue zile glasses lembwa lembwa, zenye miguu membamba, tuje nayo hapa mbele. Karibuni tafadhali. Twende. Makofi mengi. Asante sana. Mrs. Blessing Mgalambe kashafungua. Piga makofi kwa ajili yake anakwenda kukirimia wazazi. Twende Mgalambe sasa, twende. Twende, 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 twende. Ah, acha wewe. Asante studio. Champagne hii haitamwagika. Nina hapa ninaiamuru ikapate kufunguka. Nenda kapate kufunguka sasa kwa baraka ya kwake Tegemea na Stella. Ninakuamuru funguka kwa jina la Yesu, funguka. Funguka ukapate kuwashangaza watu waliopo ndani ya usiku huu. Nani alitegemea kama Daudi katika familia ya Yese angekuwa mfalme, lakini Baba ulimfanya kuwa mfalme. Funguka! Ndoa yenye furaha, ndoa yenye upendo. Zaidi ya yote Baba, ukawape uzao ulio bora, ukawape watoto wa kiume hata wa kike, ikapate kuwa mwaka mimba mwaka mtoto, mwaka mimba mwaka mtoto, wasangu wakapate kuongezeka. Piga makofi mengi na vigelegele kwa shangwe. Tusimame wote sasa. Wazazi wa pande zote mbili tusimame. Tunanyosha mkono wenye kimiminika juu na mbele. Nyosha mkono wako wenye kimiminika kwa nguvu. Kwa afya njema kwetu sote tulioshuhudia tukio hili la kimungu, tutakiane afya njema, tutakiane amani, tutosi kwa pamoja tuseme cheers. Tena cheers. Tena cheers. Achia kiti, tembea, achia kiti. Usikae, achia kiti, tembea. Namna hiyo.